Mtazamaji wa Ayoma Media, tumemaliza kutazama game ya Young Africans dhidi ya Club Africain ambayo ilikuwa ikipigwa kule nchini Tunisia. Ni mchezo wa marudiano mara tu baada ya mchezo wa kwanza kumalizika kunako dimba la Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Mechi ya Dar es Salaam iliisha kwa suluhu ya bila kufungana. Hatimaye Young Africans wameweza kupata ushindi wa goli 1-0 kunako uwanja wa Club Africain kule nchini Tunisia. Kumbuka tu Nixon Bonbon yuko kule nchini Tunisia kukuletea taarifa zote za mchezo huo wa leo, Young Africans dhidi ya Club Africain. Utapata kujua nini ambacho wamekifanya pengine benchi la ufundi la Young Africans ambao upata matokeo mazuri ya kuhakikisha kwamba wanaenda kutinga hatua ya makundi kunako kombe la shirikisho. Takriban miaka 3 hawakufanikiwa kufanya hivyo. Tuko na THOBIAS SEBASTIAN atueleze tu namna ambavyo ameushuhudia mchezo huu wa marudiano. Mchezo wa kwanza aliwapa asilimia nyingi Young Africans kuvuka kunako hatua ya makundi mara tu baada ya kuona wana aina zaidi ya mbili ya matokeo ambayo yatawafikisha katika hatua hiyo. Karibu Tobi.
Niambie.
Yasiyotarajiwa
Yasiyotarajiwa yametokea, yametabirika.
yametarajiwa, yasiyotabirika Kama uamini.
No, ni kitu ambacho kwanza nimefurahi kusema ukweli. Nimefurahi kuona timu nyingine kutoka Tanzania inaenda kwenye hatua ya makundi ya michuano hii ya CAF. Haikuwa ligi ya mabingwa, bahati mbaya kwa Yanga, lakini bahati nzuri imekuwa kwenye michuano hii ya Confederation Cup. Mara ya mwisho Yanga wanaenda kwenye hatua ya makundi kwenye michuano hii ilikuwa ni mwaka 2018, ingawa hawakufanya vizuri kwenye mechi zao ambazo walicheza nyumbani na ugenini, lakini hapo walikuwa na safari tofauti tofauti kuna michuano ya CAF ikiwemo season iliyopita wakiondolewa kwenye hatua ya awali dhidi ya Rivers, walifanya vibaya uwanja Benjamin Mkapa, lakini wakaenda kufanya vibaya kule Nigeria. Season hii wameanza vizuri dhidi ya Zalan, lakini wakaenda kutolewa kwenye ligi ya mabingwa dhidi ya miamba ya soka Sudan, Al Hilal. Wamekuja huku na michuano ya CAF, mechi ya kwanza uwanja wa Benjamin Mkapa, kumalizika kwa matokeo ya suluhu. Kuliibuka vitu vingi hapo katikati, maneno mengi sana yalizungumzwa, yaliongelewa kuhusu Yanga kwamba safari yao ndio ilikuwa imeishia hapo, hakuna ambacho wanaweza kukifanya, vitu tofauti tofauti vilikuwa vinazungumzwa, lakini hatimaye muda mfupi kutoka sasa Yanga imequalify kwenda kwenye group stage ya michuano hiyo ya CAF kwa maana Confederation, na si kwa matokeo ya sare ya mabao, ni kwa matokeo ya ushindi, na Yanga ikionekana kucheza vizuri kwenye maeneo mengi. Pengine kile ambacho hakikutarajiwa na watu wengi ndio ambacho kimeenda kutokea. Ndio maana nimekuwa na furaha, ndio maana nimekuwa na furahi sababu timu nyingine kutoka Tanzania imeenda kwenye hatua ya makundi ya mchuano wa CAF ukiachana na Simba ambao wako ligi ya mabingwa. Lakini hawa Club Africain kwenye hatua iliyopita walitoa timu kutoka Tanzania, yes, Kipanga suluhu pale uwanja wa Amani Zanzibar, lakini uwanja ulitumika kwenye mechi ya leo Kipanga kafungwa mabao 7. Yanga leo wameenda kuliheshimisha taifa wakawa beat kwa maana pale pale kwao pamoja kwa bila, setup nzuri ya Fiston Kalala Mayele, Stephane AZIZ Ki ambaye anaingia kipindi cha pili anaenda kuifungia Yanga bao zuri kabisa ambalo pengine Watanzania wengi walikuwa wanatamani kuona bao hilo likifungwa na hatimaye limefungwa. Kingine ambacho kimenifanya nifurahi ni vile ambavyo nilivizungumza mara baada ya mechi, yes, mchezo wa kwanza kumalizika. Nisema Yanga wana sababu zaidi ya 50% kwenda kwenye hatua ya makundi na wanaweza akafanya vizuri kwenye mchezo wa ugenini. Kwa nini? Kwanza matokeo ambayo wamepata nyumbani ni mazuri kwa sababu hawajaruhusu bao, wakienda ugenini sare ya 1-1 au sare yote ya mabao watakuwa wamequalify. Lakini kingine, ule ubora ambao walionyesha Club Africain pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wakicheza chini zaidi, wakicheza wakionekana hawana pressure, wakijaribu kupoteza muda kuwafanya Yanga wasionyeshe ubora wao. Yanga akichukua kile kitu akienda kukipeleka kule kwa Tunisia kitawapa faida. Lakini kingine nilichokuwa nakiona ni usahihi wa kila tendo ambao Yanga walibidi au walikuwa wanahitaji kulifanya katika huo mchezo, na hatimaye imekuwa. Ukiweza kuona leo walikuwa bora kwa eneo la ulinzi, Club Africain hawakuonekana kuwa hatari kwenye eneo la kiungo, very superb. Salum Abubakar, Sure Boy, The Tank, Khalid Aucho, Faisal Salum walikuwa bora. Eneo la kumalizia Fiston Kalala Mayele, Ducapel Moloko, Bernard Morrison walikuwa bora. Lakini kingine ambacho kwa nazungumza kuna mechi ile ya Dar, ukiangalia kulikuwa hakuna ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa Yanga kama unakumbuka. Yes, angalia hivi leo nimetoka kutaja, yes, angalia ubora wa Faisal Salum, Fiston Mayele, bao ambao funga Stephane AZIZ Ki. Angalia eneo la ulinzi, goalkeeper Djigui Diarra, Kwa hiyo ubora wa mchezaji mmoja mmoja ulionekana, lakini pia nilikosoa mbinu za kocha Nasreddine Nabi. Yes, nilisema kwamba approaching yake au mpango wake hauko.
Ulimzungumza Lomalisa ile mechi na
Yes, Joyce Mutambala Lomalisa alihitajika. Yes. Angalia leo amekuja kucheza, ameonyesha kitu bora. Kwa hiyo ndio maana nimejikuta ni mtu mwenye furaha, pengine ni miongoni mwa watu wachache ambao walikuwa naamini Yanga wana qualify, na kwenye kuthibitisha hilo, kama unakumbuka, pia nilitoa mfano kwamba kwenye michuano hii ya CAF kwenye hatua iliyopita, kwa maana ya hatua ya mtoano, timu ambazo zimeenda group stage Champions League, lakini timu ambazo zilishuka huko hatua ya mtoano kwenye michuano hii ya CAF. Nilitoa mfanano mechi ya, yes, Vipers versus TP Mazembe. Vipers matokeo ambayo waliyapata pale Kampala Uganda, wakaenda kuyapata pale Lubumbashi Kongo, wakaenda kwenye mikwaju ya penalty. Vipers wa qualify wakaenda kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Lakini nilisema ukiweka Vipers na Mazembe, Mazembe alikuwa juu, Vipers wako chini, na nikaamini kwamba Yanga akienda kuapply hiko ambacho makiapply opponents wao wanaweza ku qualify, na kweli wameenda kufanikiwa, wamepata kile ambacho pengine Watanzania wengi walikuwa wanakitamani kukiona Young Africans na kipata leo.
Wachezaji waliahidi kupambana, kupambania nembo ya Yanga, kupambania pia taifa, kuweka heshima kwamba wanaweza kufanya hivi. Upambanaji wao umeuona ndani ya uwanja.
Ndio hicho nilichokuwa nazungumza, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Kule mechi ya Dar es Salaam pale hivyo vitu havikuwepo. Angalia, haukuona ubora wa Stephane Aziz Ki, haukuona ubora wa Ducapel Moloko, haukuona ubora wa Tuisila Kisinda ambaye leo hajapata nafasi ya kucheza, haukuona ubora wa mchezaji yule mmoja mmoja. Angalia leo unatoka mbele unazungumza kwamba nimeuona ubora wa Mayele, angalia setup ambayo ameifanya, nimeona ubora wa Aziz Ki, angalia semi volley ambayo ameenda kushoot mpaka Yanga inapata bao, nimeuona ubora wa mwalimu Nasreddine Nabi, approaching yake ambayo kwanza approaching ya mechi ambayo amekuja nayo, lakini pia substitution ambazo amezifanya nao, lakini substitution ambazo amezifanya, lakini umakini wa mchezaji mmoja mmoja wa Yanga, kila mtu kwenye eneo lake, Kibwana Shomari, Joyce Lomalisa. Lomalisa sio yule ambaye anacheza na Al Hilal ya Sudani kule. Angalia eneo la ulinzi, Yannick Bangala, Dickson Job superb, goalkeeper Djigui Diarra superb, eneo la kiungo Faisal Salum superb, Khalid Aucho the Tank. Kwa hiyo ule uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwa idi kwao na kupambana, na ndio hicho ambacho tumeweza kukiona kwenye dakika 90, Yanga ipata ushindi wa 1-0.
Nafasi ambazo walizipata klabu bingwa dhidi ya Al Hilal walipoteza, hawakufanikiwa kutenga makundi. Shirikisho hapa nyumbani walitoa suluhu na walipata opportunity nzuri ya kuanzia nyumbani, wameenda kufanya vizuri ugenini, pengine wanakujifunza katika hatua ya makundi, kwa sababu huko kuna mechi ngumu zaidi. Tunafahamu Mazembe wako huko, Pyramids ya Misri.
Yes, Yanga inakuwa na inakuwa kwa maana sio klabu kwa kubwa, inakuwa kulingana na hii michuano jinsi ilivyo, inaendelea kujifunza, inaendelea kujifunza, inaendelea kuona ili ufanye vizuri unahitaji nini. Pengine wanaweza wakarudi kuangalia kwenye klabu bingwa kwa maana ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, hii hatua hii ya mtoano walikosea wapi mechi ya nyumbani, wakarudi wakaonesha kiwango bora, pengine wakafanikiwa kuweza kupata point 3 kwenye michezo yao mitatu ya nyumbani. Lakini approaching hii ambayo walifanya ugenini, wanaweza kwenda kuiapply pia ugenini, wakapata pointi ambazo zitawafanya wao kufuzu kwenye hatua ya robo finali na pengine kwenye hatua ambazo zinafuata mbele. Na hilo kwa Yanga linawezekana. Nikuambie, si kazi rahisi kupata alama 3, kupata ushindi kwenye klabu ambayo inatoka Afrika Kaskazini. Algeria, Tunisia, Misri, yani zile nchi zile, si kazi rahisi, si kazi ndogo, because wenzetu wameendelea, ligi yao pengine ipo very mature. Ukiangalia aina ya wachezaji ambao wapo kwenye timu yao, investment ni kubwa, miundombinu imeendelea katika maeneo tofauti tofauti. Vitu vingi pengine wametuacha, lakini pia ukija huku kwetu si mbaya, tunaendelea kusogea kule ambako walipo wao, lakini wenzetu kuna namna ambavyo wametusiko. Timu ambayo inatoka Tanzania inaenda kupata kule point 3 si kazi ndogo. Timu ambayo inatoka Tanzania inaenda kupata kule point 1 si kazi ndogo. Kwa hiyo tuwapongeze Yanga, wameliheshimisha taifa, wameenda kufanya kile ambacho pengine kila Mtanzania pasina kuonesha upande wake wote amefurahi kuona matokeo mazuri ambayo Yanga wameyapata ugenini na kwenda kwenye hatua ya makundi.
Tobi, tukimalizia utofauti wa hatua ya mtoano na makundi. Mtoano ni kwamba unaweza ukafungwa nyumbani au ukatoa sare kule, huko ukashinda moja, kule ukafungwa mbili, idadi ya magoli ya ugenini na nyumbani kakuondosha. Lakini huko makundi ni kwamba alama 3 ukipata unasogea, unaweza ukafungwa nyumbani ukapata matokeo mazuri ugenini. Hii inaumiza sana baadhi ya timu. Tumeona hata Geita Gold walifanya hivi. Pengine Yanga watakiwa kupanga mikakati gani kuelekea makundi?
Yaani ni plani tu. Eneo la kwanza ambalo lazima muwe vizuri, hata uweke mpango gani, lazima kuna zile dakika 90 uwe na quality ya wachezaji ambao wataanza kushindana kwenye ubora wa namna juu katika dakika zote. Angalia kwenye hii mechi ya leo, haukuona Yanga ikiwa timu ya pili, muda wote intensity ya wachezaji ya Yanga ilionekana iko juu, wako vizuri kiakili, physically wako vizuri, waliamini wana sababu ya kuweza kuqualify kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo hicho wakikichukua wakija kukileta kwenye hatua hii ambayo wako sasa. Na ili ufanye vizuri kwenye hii michuano ya CAF, uwe na hakika kufanya vizuri, lazima upate alama 3 kwenye michezo yako ya nyumbani. Kama Yanga atapata alama 9 Benjamin Mkapa, nina uhakika anaweza akaenda kupata alama 3 au 1 ugenini na akaenda kwenye hatua ya robo finali. Na uhakika Yanga wanaweza kufanya hivyo. Kwa nini? Angalia aina mpira ambao wamecheza leo, angalia kikosi chao ambavyo kimeendelea kuimarika kadri siku zinavyozidi kuongezeka, lakini hapo linakuja dirisha dogo mwezi Januari, pengine mwezi wa pili Yanga wanaweza wakawa bora zaidi na wakafanya vizuri na wakaenda kwenye hatua ya robo finali au hatua ya mbele zaidi.
Shukrani sana.
Asante.